Naam, ni kwa mara nyingine tena tunakutana na kaka wa Feisal maeneo ya Life Beach hapa. Nimemfumania, nimeona kidogo amedrimdim kama kisauzi fulani hivi.
Life Beach hapa lazima tu shine, tutulie, tu refresh minds. Tupo opposite na daraja letu la Nyerere hapa. Tunamshukuru jitihada za serikali zimefanyika mpaka tumepata daraja kutoka Kigamboni.
Mama huyo.
Mama kaupiga mwingi, amefanya mambo yake na anaendelea kufanya investment nyingi sana, na ataendelea kufanya investment kutokana na Tanzania yetu. Lazima hiyo Tanzania ya kisasa na inaelekea huko, na tunampongeza na tunamshukuru. Construction zote zinaendeka na tupo Life Beach hapa Kigamboni. Karibuni sana muje mupozi, mutulie, mfanye mambo mengine ya kuenjoy life na vitu vingi utavikuta hapa. Yeah.
Vitu vingi utavikuta leo kaka. Kikubwa zaidi ambacho watu wengi wanakiongelea mitandaoni, oh, mama akasema Feisal akienda Yanga atakuwa ana radhi naye. Oh, Feisal kalogwa. Oh, Feisal Engineer Hersi hivi. Natamani mambo yote uyaeke wazi, tukianza na hili hapa swala kuhusu swala la Feisal. Ni kweli Feisal wamemletea ofa timu zetu hizi kubwa mbili, nikimaanisha Simba na Yanga. Nataka tuanzie hapa.
Awali nilisema Feitoto ni mchezaji ambaye kwa timu nyingi hapa Tanzania zinamhitaji na ofa zilikuja ndio, na niliongea kwamba Simba Sports Club walileta ofa na wanamhitaji kweli kweli na wanamtaka kweli, na Feisal hana kipingamizi, ameblessed yeye kwenda kufanyaje kucheza Simba Sports Club. Na tatizo linakuja pia kwa upande mwingine, timu ya jirani nao walimuona wa nini leo hii wanamtaka. Ni kweli wanamtaka Feisal Salum Feitoto na wanashinikiza kwa namna moja au nyingine, nikisema kwa pande zote njia mbili.
Kweli walitoa ofa hizi mbili. Ndio.
Kuna mambo ambao wanayafanya ambayo yapo nje na system ya mwanadamu, mambo haya ya kiwizard wizard, kumteka akili, kumteka akili, kumvuta, kumchukua hata jasho kijana wetu, ili mradi wao watimize mambo yao.
Kama njia zipi hizi? Masaa ya ushirikina. Unasema?
Kumchukua hata jasho lake, yani wamkumbatie hivi, wapate jasho lake, wafanye mambo ambayo wenyewe wanajua, ili wapate kumvuta yule Feisal Salum.
Inamaanisha toka dirisha dogo ndo mambo yalikuwa hivi, ndo maana dili lake kuelekea Simba lilikataliwa, lilikuwa kidogo linawekwa vikwazo kutokana na hawa watu kufanya na mambo ambayo wewe ambao unawasema.
Na wanachokifanya pia wanaendelea kumdhoofisha kipaji na wanamtafuta sana ili kumfanya kipaji chake kishuke, yani ile performance, ili waje kumchukua wao wamtakase, ili waonekane yeye ni mchezaji mkubwa.
Ndio.
One of Stars mmoja alinipigia, sababu najua wengi wanampenda Feisal.
Naam.
Alinipigia akanidokeza Sharifu moja ya ndoto yake moja, alifikiria sana kwamba alikutana na ndoto ambayo inamuelezea Feisal yuko kwenye uwanja mkubwa, ambao huo uwanja huyo Sharifu, huo uwanja Feisal amevalishwa jezi za Yanga.
Sharifu alioteshwa. We?
Alafu ndoto nyingine inaonyesha Feisal amevalishwa jezi za Yanga, yuko na watu wawili wanamlaghai, yani wanamvuta aende Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo inavyoonekana uongozi, kuna mtu fulani hivi anafanya mambo yake ambayo sio mazuri. Tunamtahadharisha tuachane na hivyo vitu, na sisi still tutaendelea kumkinga kijana wetu, bado ana uhitaji wa kucheza soka lake, na tunashukuru sisi hata kwa upande mwingine tunamsaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Feisal ni kijana ambaye anapambania ndoto zake, na pia hata hiyo hawezi pia kuendelea kucheza hapo Azam kutokana na ana uhitaji wa kufanya vitu vingi, nikimaanisha anahitaji mataji, anahitaji acheze CAF Champions League au CAF Confederation Cup. Ili ucheze lazima uwe moja ya mchezaji unachezea katika timu kubwa ambazo zinashiriki ilale mashindano. For example, sasa hivi Simba iko final. Akishinda lile kombe biidhnillah bikudratillah, mwakani au msimu ujao unaokuja atacheza Super Cup na bingwa ambaye amechukua CAF Champions League.
Ndio.
Kwa hiyo ili ashinde ile au aweze kuwini ile, lazima aje nani timu kama Simba. Na akija timu kama Simba, baada yake atajijengea status na pia hatapata ile medali ambayo anaitaka yeye.
ili afahamike kili. Sasa hivi ukiangalia, ukimuulizia Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye sasa hivi anafahamika. Wakina Kamara hao wamekuja, Karamosha Bwe wamekuja hao wote. Kwa hiyo maana yake wanajitahidi kutengeneza status zao na sasa hivi washakuwa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo Feisal inasikitisha sana mdogo wangu yule hajapata bahati hiyo ya kuwa maarufu zaidi Afrika kutokana na timu anazozichezea na timu alizokuwepo. Kwa hiyo ushauri wangu nikamshauri sana kwamba aje timu ambayo hata akicheza msimu mmoja thamani yake inapanda na ataonekana, na huku anapotaka kucheza ataenda. Leo hii timu za nje za Ufaransa za wapi washaanza kuwatolea macho wakina Jean Charles Ahoua, wakina Karamosha Bu, wakina Yusuf Kagoma. Kwa hiyo ili yeye naye aje kuwa one among of the players ambao wanatakiwa na watapata status kubwa, aje Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi usajili wake utakuwa ni usajili mkubwa, na tunaendelea na effort na kusikiliza makubwa zaidi na ofa kubwa za mabosi.
Naam, kuna mengi ambayo wanazungumzwa kwamba wameweza kumfungia sasa hivi Feisal, ndio maana afungi
Ya moja ya mahojiano niliyoongea naye huyo mtu ambaye alinipigia jana ni kwamba yule mtu anamfunga. Hata ukiangalia baada
ili awe under performance.
ile mechi, ile game ya CAF Confederation Cup iliyofanyika Zanzibar kama sikosei au ni Tanga, ilicheza Azamu na kitu kama Zanzibar, Azamu na Yanga, kuna moja ya kiongozi alimkumbatia. Kwa hiyo after pale kijana performance yake haikuonekana ile performance tunaijua sisi ya kuongoza magoli 17, zaidi zaidi imebaki tu ni assist, lakini sio mfungaji wa magoli kutokana na ile nyota wanaichukua na ya kuishusha. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, tutaendelea kumwomba Mungu na tutaendelea kumkinga na tutaendelea kudili na visomo ili mambo yake yawe vizuri, ili baadaye haje kuwa mchezaji mzuri na atimize lile lengo lake la kuchezea timu ya Simba Sports Club.
Kwa nataka kuniambia hizi wanafanya fitina zote Yanga kwa ajili ya kumnasa kurudi tena Feisal ndani ya Yanga, sio kwenda Simba.
Nikwambie tu bi mkubwa anayemuita Andazi ambayo waliyemkashifu yule afisa habari wao walimkashifu
Kama unamzungumzia.
moja na pia hawa wanaoita mashabiki wao waliongea maneno mingi sana na kutedhihaki na kusema kwamba ugali na sukari anakula na nini, na walifika hatua mpaka klabuni kwao wameingia na sukari na ugali ikawa anakula. Kwa hiyo hichi kitu akikupendeza kama familia, na familia ilikaa akadiskasi hilo jambo, na mama naye pia alikaa akadiskasi hilo jambo. Kwa hiyo kwake yeye maamuzi yake, na yule ni Jannat yake, yeye Jannat Firdaus yake ndo yule, na hawezi kufanya maamuzi yoyote yule, hata aipende Yanga wamvute ki miujiza gani, lakini bi mkubwa akisema no ni no. Kwa hiyo yeye ndo mwenye final say, na hawezi kukubali kumruhusu yule arudi huku aende akapate, akaja akapate matatizo tena. Ile timu ambayo leo toka si timu ya kusema kwamba itamfaidisha, haikuweza kumpa thamani kipindi hicho, ije kumpa thamani sasa hivi.
Lakini si ndio klabu ambayo ilomtoa akatambulika Feisal sasa ni mchezaji bora.
Hajatambulika na klabu ile, ametambulika akitoka JKU.
Okay.
Ile ndo timu imemtambulika mpaka akaja Singida.
Kwa JKU ndo alikuwa anatambulika zaidi kuliko alivyokuwa Yanga.
Mpaka akaja Singida na mashindano yale ya kimataifa ya Kagame sijui yale kama sikosei, ndo akaja akamtambulisha, kumtambulisha wao Yanga walimuona kwenye mashindano hayo na JKU na wakamuona Singida, lakini alikuja hapa jina lilizidi kukua alivyokuwa Yanga.
Lakini jina lakini okay. Kwa hiyo unakubali kwamba Yanga walimkuza zaidi Feisal
Na sasa hivi limezidi kukua. Moja ya pati ya sehemu aliyomkuza ni pale, kwa sababu si ndo soka lake alichezea pale.
na kiwango kiliongezeka pale.
Na kiwango kiliongeza ikiongezeka pia na Profesa Nasreddine Nabi kwa kumbadilisha namba na kumpa utimamu na kisaikolojia akawa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwa ule uchezaji wake mzuri umefanya mpaka sasa hivi anatambulika yeye ni Feisal Salum, na ni mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye ni amazing, na ni mchezaji ambaye kokote unapomweka anaweza ku deserve kitu chochote ambacho kama cha kuitwa nani mchezaji. Leo hii ameenda kwenye timu ambayo ina pesa, lakini pesa haitoshi endapo mafanikio huyaoni. Unapata pesa ndio, lakini mafanikio yangu nipate medali, nipate vikombe, ili hata nikija akikana wajukuu Anawadisia, mimi nimecheza Simba, nimecheza Yanga, nimecheza Azam, mafanikio yangu kadhaa kadhaa kadhaa, ili yale mafanikio baadaye yanakuja kumfaidisha yeye na kumfanya yeye ajifariji na aone raha. Na pia sio mafanikio tu ya vikombe na nini, pia mafanikio ya utajiri wake na pesa zake. Sasa hivi mpira ni biashara, mpira sio kama zamani. Leo hii usije mchezaji akaja anakuja kuchangisha hela ya vidonda, sio akafunge bandage, sio ana upasuaji, no. Sasa hivi unataka utake place yako, uonyeshe thamani yako kama wewe ni mchezaji wa hali, ili hata baadaye ukija ukistaafu, pesa ulizokuwa nazo, investment ulizozifanya, hata mwisho wa maisha yako unaweza na watoto wakaja wakafaidi. Yeah.
Mtoto anaweza akafaidi. Tuje katika upande wa mama ambao umeugusia kidogo na kwa uchache. Tulisikia kauli ambazo wengi za mitandaoni zinazungumzwa, natamani ili ulithibitishe kwamba ni kweli au si kweli. Mama amesema Feisal akienda klabu ya Yanga hatakuwa ana radhi naye, inamaanisha anaweza mama akamparana kama vile atakuwa amemulika na kumuona mzazi wake jinsi alivyo. Hii kauli inayosemwa ni kweli au si kweli kwa upande wa mama yako na mama yenu alivyosema kuhusu kauli hiyo?
Kweli hatakuwa radhi tukana mamako hawezi kutoa ndazi alafu ukafurahika. Mama hawezi kuziakia sio gari na sukari, wewe ukafurahika. Lazima utafadhaika, na mama ndo familia. Na akisema amesema, na ndio pepo ile. Amepewa nafasi tatu yeye kwa Mwenyezi Mungu, amemtambua mpaka akampa nafasi kubwa. Kwa hiyo yeye akisema hichi hichi ndo hicho hicho. Kwa hiyo yeye ni kweli akienda Young Africa hatakuwa radhi naye.
Atakuwa radhi naye.
Bora hata ende Mtibwa kuliko Young Africa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba kuliko Young Africa.
Bora aende Mtibwa.
Kwa hiyo akienda Simba it's okay, kaenda Azam pale it's okay, lakini sio kurudi nyuma mwiko. Akirudi tu nyuma mwiko, hata kiria mpira yake hatakuwa radhi naye.
Atakuwa radhi naye.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia anafahamu hicho kitu.
Naam. Sasa kaka, twende katika ofa ambazo walizopewa mdogo wako Feisal Salum. Tukianzia ofa ambayo inazungumzwa zaidi, ofa ya Simba. Ni kweli Mo Dewji alikutana pamoja na Feisal? Tumeona katika picha zimezagaa akiwa ndani na sebureni kwa Mo Dewji. Ni kweli Feisal alipata nafasi ya kuzungumza na Feisal? Na lile eneo lilikuwa hoteli au ni vipi, au kuna kitu gani ambacho unakifahamu au ili jambo ulifahamu?
Ni mada ambayo nilikuwa sikutaka kuzungumza, lakini kutokana na ndugu yangu hapa Tachi umeniambia hicho kitu na lazima niweze kukielezea. Kijana alikutana na bosi si chini ya mara tatu mara nne, Mo Dewji tajiri mwenyewe, na ni kwake.
Mo Dewji.
Jana alikuwa na wasiwasi mithili ya kutetemeka, sababu ule ni tajiri mkubwa.
Ndio. Ndio.
Alikutana naye na bosi alimpa ofa nyingi sana, na ofa ni kubwa, bonus ni nyingi, mpaka kwenye hata akifunga au akitoa ile assist tu yeye kusaidia Simba Sports Club kupata ushindi, yeye kwake anapata bonus na mshahara wa takriban milioni 30 per month, 30 millions per month, nikimaanisha kwa mwezi milioni 30, ni hela kubwa sana. Na sign fee ya maana, sio sign fee ndogo, sitoweza kuitaja tu, lakini ni sifuri nyingi sana, unaweza ukaziandika au unaweza ukazipanga daraja zima la Nyerere zikatapakaa ukaenda na kurudi hata raundi 10.
Ndio.
Hizo pesa haziwezi zikafanyaje zikaisha kwa sign fee ambayo kijana aliyoahidiwa. Kwa hiyo bado anachanganua yeye, hana shida na wala hana tabu. Niwaambie tu wabaki wao Simba, yani wabaki wao Simba Sports Club kushindwa kumchukua huyu kijana.
Ndio.
Yuko willing, yuko good, he want to play in Simba Football Club, na pia ana shauku ya kucheza Simba Sports Club. Na kama mtu ana shauku na amejizatiti, ni wao tukamilisha deal kuja pale kuja kuendelesha gurudumu la Simba Sports Club, tufike Simba ambao tunahitaji kuja kuchukua CAF Champions League, kwa sababu shirikisho bi kudratillah tunaweza tukalichukua. Tuje tupambane tuchukue Super Cup, sababu endapo Feisal akiingia Super Cup itamkuta. Ikimkuta Super Cup itakuwa vizuri. Atakuja atakutana na CAF Champions League endapo Simba kachukua kombe au kawa nafasi ya pili. Pia itamfavor yeye kwake afanyaje? Nini aweze kucheza lile shindano. Kwa hiyo kwake itakuwa ameingia na status nzuri na ameingia na mguu mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi tu niwaambie tu Simba option ipo kwao kumchukua Feisal au kumwacha.
Naam.
Kwa hiyo wao wajitahidi na waendelee ku keep effort, wamalizane na hili dili ili tuweze tukafanyaje, tuweze tulimtori na nyama zetu.
Bwana Simba mfeli wenyewe kama kaka alivyozungumza. Sasa twende kwa matajiri wake wa zamani, klabu ambayo ilomtambulisha zaidi Feisal, Young African. Mazungumzo yalikuwa vipi? Ni Feisal aliweza kukutana nao viongozi wa Yanga au kuna namna gani ambavyo alivyokutana na viongozi wa Yanga kuweka kumake deal na Feisal kumrudisha ndani ya kikosi cha Yanga?
Feisal hawezi kukutana na Yanga na wala hawezi kukaa na Yanga. Ana uongozi, ana maamuzi yake, na wale wanashinikiza sana kule kutokana na mikataba yao waliowekeana mara kwanza, wanashinikizana wao iwe ni watu wa kwanza kwenda kuuziwa yule mtu, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kumbe kuna mkataba ambao unasema wewe mara ya kwanza Feisal kuuziwa ndani ya klabu ya Yanga kama akicheza ndani ya nchi au kama vipi?
Kama akitaka kwenda kuuzwa timu ya Simba, labda wao wawe ndo wa kwanza kupata hicho kipaumbele ya kumrudisha yule mchezaji, kwa sababu wao wamemtoa, lakini wanajua walimtoa tu na chuki zao, lakini wanamjua kwamba yule mtu ana kipaji na yule mtu ana uhitaji wao. Ukizingatia wao wenyewe wanapoteza wachezaji kwenda kwenye klabu nyingine kubwa, kwa lazima wapate mtu ambao replacement yake haweze kureplace ile nafasi.
Okay.
Lakini wao wakaona mtu mzuri ni Feisal na washamtibua. Kwa hiyo wanajiplease ili mradi washamtibua na anajiplease ili mradi arudi.
Na washamtibua.
Lakini tu Feisal hana nia kurudi kule kwa sababu matapiki ushatoa, haina haja ya kurudisha tena, maana yake unaachana nayo na fanya mambo mengine. Kwa hiyo yeye ambition yake ni kucheza klabu kubwa na ambition yake kubeba vikombe vikubwa na kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo sitarajii kurudi tena nyuma mwiko na wala sitarajii kuenda kurudi tena kule kujiharibia CV yake na status. Kwa hiyo wao wana force na wanafanya juu chini ili wao waweze kufanyaje kumnasa yule Feisal Salum.
Mbona kama kaka hapo umeongea kwa hisia sana hapo.
Nimeongea kwa hisia kwa sababu sikupendezwa na vile vitu walivyofanyiwa, sikupendezwa na zile rumors ambazo zinaendelea, lakini pia namtakia heri na baraka na maendeleo katika soka lake, na yule ni kijana wa Kitanzania anatafuta. Kwa nini tusimwombee Mungu ili aje, ana familia yule, ana watu wanamtegemea. Umeona? Ili na pia hata kipaji chake kwa vizuri ni tunu wa taifa hile. Kwa hiyo naongea kwa uchungu kwamba wasimchezee, wasimuharibie mambo yake. Washaanza kumtilia chokochoko, washaanza sijui sijui watu tumsamee kwenye magrupu yetu nini. Hakuna kitu hicho, mumsamee msimsamee, hatuna haja wala hatuna shida wao kumsamee. Yule afisa habari wao namsikia sana, anamuingilia sana yani kwenye chokochoko, tumsamee na nini, hatutaki hivyo jambo. Wao wabaki still na mambo yao, misimamo yao, sisi tubaki msimamo wetu, na hatocheza ile kwenye hiyo klabu.
Na atocheza katika klabu ya Young African. Kaka ndo unasema hivyo.
Na nathibitisha hilo.
Unathibitisha hili.
Wala wasijidanganywe wakasema sijui anakuja, sisi tumemfanya hivi, labda mchukue tu kwenye njozi msekure mzima mzima ndo kicheze kivuli. Lakini yuko timamu hawezi kuja kucheza Yanga.
Kuna rumors zinasambaa kwamba Feisal sasa hivi hayupo katika klabu ya Azam, yupo mitaani anacheza ndondo. Hii ni kweli au wanamzushia tu kutaka kumchafulia CV yake
Ni ndio hayupo na amekataa hata kucheza
ndani ya klabu ya Azam?
kutokana na wajua performance ya ile timu na hamna kitu anachokigombania. Mechi zimebaki kidogo, sijui ni tatu sijui ni mbili. Na hawana kombe ambalo wanalo nini. Kwa hiyo yule anajiweka fit kwa msimu ujao na kujitunza ili asiweze kupata mainjury ya mwisho mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana yeye amekeep, yupo kule Zenji na anafanya mazoezi, sio kama anacheza ndondo, anafanya mazoezi na washikaji zake wa zamani walivyoachana naye kwa washikaji zake.
Kama ilivyokuwa mara ya kwanza na Yanga walivyogombana naye,
Ikifika time timu inamhitaji ataenda tu kusaini ili aweze kuendelea kufanya majukumu yake.
ili aweze kuendelea kufanya majukumu yake.
Una kipi sasa cha kuwaambia watu kuhusu mdogo wako? Maana mambo yamekuwa mengi sana, wengine wakiongea lugha zisizokuwa za msingi na mbaya kwake. Yeye kwake anazichukulia vipi, na wewe pia unawahusia vipi hawa vijana wa Kitanzania katika timu upande zote mbili, au huenda mwingine akawa hana timu ya upande wake?
Matusi ni one of the challenge in life, na don't worry about people to argue au abuse you. That is life of Tanzania. Ni maisha yetu ya kutukana mtu hata hakujui anakutukana, that is not problem. Na ni life yetu kawaida ya watu kuambiana mambo ya ajabu, kukatishana tamaa. Kwa hiyo ukiviweka, ukivikusanya katika kichwa, hutofanya mafanikio na wala hutofanya jambo lako. Yeye haogopi hivyo vitu, ameshatukana sana na umati wa washabiki milioni 60 ambao walioingia pale Lupaso wa Yanga walimtukana na aliendelea kuonyesha kipaji chake na akawakanda. Kwa hiyo sidhani kama yeye itakuwa ni jambo ambalo linamshtua zaidi zaidi, linamuongezea attention ili baadaye aweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi hana hofu, hana shida na ataendelea kufanya bora zaidi.
Bwana kaka wa Feisal, shukran sana.
Asante sana.
Bwana, usitoke ndani ya chimbo hili bila kusubscribe na kutoa comment yako kwa kile kitu ambacho amekizungumza kaka mwanzo mpaka mwisho wa interview wetu. Sisi hatuna la ziada. Bye bye.